Jambo lingine tunataka tuombe Mungu, kitu ambacho kinatesa watu wengi na kinasumbua watu wengi ni kumbu kumbu. Kumbu? I say kumbu kumbu. Kumbu kumbu kazi yake ni nini? Kukumbuka, sio kukumbuka tu. Kuna mtu yuko hapa kinachomfanya asifunguliwe asiponywe ni kwa sababu kuna kitu alikumbuka alitendewa na bibi yake ya babu yake ya bibi yake huko mbali. Kuna mtu anakumbuka mume wake alinifanyia hivi, kumbukumbu mbaya. Kuna mtu alibakwa. Mimi sikutanii, usifanye mchezo. Tunabidi kuombea ile eneo. Kuna mtu alibakwa. Alikuwa rape mtu fulani. Nasema mfano. Baada ya kubakwa akikaa kwenye maombi, akikumbuka lile tendo, sasa si unajua alijaunganika na akili, zile kumbukumbu hazijaponywa. Utasikia anaanza tu kulia. Ui, ui, ai ai ai. Ai nakufa. Ai ai. Kuna mtu amekumbuka sijui, pia amekumbuka mama yake alikufa huko zamani, baba aliwahi kuchomwaga moto akakosokoso, alitupwa kwenye shimo. Mama huyo sasa amekaa sasa, hiyo mnaanza maombi, Baba katika jina la Yesu, tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu hapa, Mungu endelea kuwatamia hapa. Huyo mama anakaa, ile kumbukumbu inakuja chap. Anakumbuka fulani kuna baba yake mkubwa sijui alimdhulumu kiwanja. Anasema analia mpaka analia kama kamnyama fulani. Wananiua. Kumbukumbu nini? Kumbukumbu mbaya. Yaani kuna kitu akikumbuka tu network inakatika. Network inakatika. Anakaa maskini wa Mungu, unakuta kamama kauko, sio au kamama akako hapa kamekaa. Kamekumbuka kaliachwa huko zamani, kuna mwanaume alitembea naye akamsaliti. Hebu sema akamsaliti. Baada ya kutembea naye akamwambia wewe uko kama gari moshi. Mimi siwezi kuwa mwanamke kama trekta. Sasa anasema anakumbuka chap, kumbukumbu inakuja chap. Anakaa namna hiyo, unasikia. Alikuita trekta, yani mimi ameniita, ile kumbukumbu inaanza kufanya nini? Huyo mtu unaombea atapona. Hii mic imefanya. Huyo mtu unamwombea atapona. Hii mic wamefanyaje tena? Hebu ongeza hii mic sauti, hii sauti, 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 sauti. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo mtu atapona. Huyo mama hata ukifunga saba kavu, ukafunga siku 40, huyo mama utamsaidia. Akikaa tu ukianza maombi, network inagonga kule chap.
Yes.
Kuna mmoja nilikutana naye, asante.
Yes.
Hii mic imefanyaje jamani? Huyu fundi mitambo amefanyaje huku jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Huyo mama akikaa pap, anakaa anaangalia, mnaomba Baba katika jina Yesu tunakushukuru, Yesu tunakutukuza, ponya mioyo. Kumbe kumbukumbu hazijafanyaje? Anatoka chap. Anakumbuka kuna kikoba, kuna mtu alimrusha 200,000. Machozi yatakuja ya hayaji. Machozi yatakuja hayaji. Mwangalie mwenzako, mwambie hivi unajielewa kweli wewe? Mwambie unajielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tunahitaji kupona nini? Tunahitaji Mungu aponye kumbukumbu zetu, zile kumbukumbu mbaya. Ndio maana Biblia inasema mawazo Mungu anayotuwazia ni mawazo ya amani. Lakini je, wewe mawazo unayojiwazia ni ya amani? Ni ya furaha? Ni yanakupa tumaini? Yanakupa amani? Sasa lazima tumuombe Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la mwisho ni hisia. Hebu sema hisia. Hisia, tunataka tuombe Mungu hii wiki tuponywe hisia zetu. Hisia zetu. Hivi unajua hisia tunasema ni miemko eh? Hisia ni nini jamani? Miemko. Ndio maana kuna mtu anaweza, yani ni miemko, ni kufanya, unafanya kitu ambacho kinapitiliza. Yaani kinapitiliza ile hali ya kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama unafurahi, unacheka mpaka unajimwaga huko chini unajitupa. Hiyo ni hisia. Sasa kuna hisia zinatakiwa ziponywe. Hizi hisia zimeumizwa. Mna mtu ulimupa hisia zako, wewe dada, wewe mama, wewe kijana unayoona hapa, hisia zako.
Uliziweka, uliziinstall mahali fulani, uliziweka huko, hisia zako zikaumizwa. Ulikuwa una mawazo fulani, ulikuwa unatarajia kufanya kitu fulani kwenye maisha yako, mtu ukakutana naye ukamtegemea, maskini wa Mungu, akafanyaje? Sasa tunahitaji leo tumuombe Mungu aponye hisia zetu. Hisia, hebu sema hisia. Sasa mimi niwaombe, naomba sasa mnisikilize kwa makini sana. Hayo ni maeneo nilikuwa nataka nikuonyeshe ambayo tunahitaji uponyaji sisi kama wanadamu. Kuna uponyaji wanasema sijui hata mazingira. Kuna watu ardhi, mazingira tu akiyaona hivi mazingira, ardhi, unahitaji uponyaji pale nyumbani kwa sababu kuna kitu ulifanyiwa pale, hisia zako ziliharibiwa, kumbukumbu ziliharibiwa, akili yako ile. Sasa pale panahitaji uponyaji pia kwa sababu ya yale mazingira pale unayoishi. Lakini yote haya yuko ambaye ni mponyaji, daktari wa madaktari, tabibu wa matabibu. Yeye anaponya yote, atakuponya yote.
Amina.
Aya, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Aya, mwambie mwenzako akili inaruhusu kwamba umepona sasa, ili tuwatangaze uponyaji. Muulize. Muulize akili inaruhusu. Unajua hivi vitu ni kama kodi. Yaani kama unafungua simu, wewe ukifungua simu yako na huyo akifungua simu yake ni tofauti. Na wewe ukifungua simu yako ni tofauti. Ndio uponyaji ni kama kodi. Yaani unagusa tu kitu hivi. Sasa sisi mimi natangaza hapa. Kuanzia leo tumepona. Alafu unasema amina, lakini akili, mwambie mwenzako akili, gusa kichwa yake namna hii. Mwambie akili inaruhusu. Tusifanye usanii. Tusifanye usanii. Lazima akili yako ikubali. Lazima kumbukumbu zile mbaya za kuamini kwamba wewe ni mtu wa kisirani, walikuambia hautafanikiwa, zile kumbukumbu zile. Wakasema kwetu wewe, yani wewe hautakaa uolewe. Lakini sisi tunasema hapa kwa jina la Yesu utaolewa, utapata mchumba. Sasa akili zinaruhusu ama bado kumbukumbu bado ziko kule? Nafikiri umenielewa. Kama umenielewa mpigie Yesu makofi. Mzee Yesu Kristo. Sasa cha kwanza naomba nijibu hasira ni nini? Na najibu lile swali wewe ambaye uliniuliza swali. Sasa mimi nimeliweka somo ili tusaidie watu wengi zaidi. Hasira ni nini? Hasira, huyu alisema ni Stefano, huyu ni padri, sio yuko huko nani anaitwa Kadilo. Namshukuru sana huyu baba. Yeye aliandika kitabu chake akasema hasira ni adhabu anayojipatia mtu kwa ajili ya kosa la mtu mwingine. Hasira ni adhabu anayojipatia mtu mwenyewe kwa kosa la mtu mwingine. Yaani ni adhabu. Yaani hasira ulionayo, si umeelewa dada yangu? Hasira kwako ni adhabu. Kwa sababu kuna kitu mtu amefanya, amechemsha, hakieleweki. Sasa wewe unaweza ukaa hapa kumbe umembeba mtu tu, unabebana naye. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hasira inalipuka, inapambana huko ndani ya hasira. Sasa mojawapo ya eneo ambalo tunatakiwa tuombe Mungu sana atusaidie ni ile eneo la hasira. Kuna vizuizi vingi vya uponyaji, vizuizi, dhambi, sijui nini, sijui viko vingi. Lakini nataka nikwambie hasira, mtu mwenye hasira hawezi kupokea uponyaji. Hasira, yani mtu mwenye hasira, yani bila hujaweza kushughulika na hasira inayowaka, inayokaa ndani yako, itakuwa ni vigumu sana kupokea uponyaji. Pia ni muhemko. Hasira ni muhemko, au tuseme mihemko, muhemko usioepukika. Ni muhemko usioepukika. Hasira ni muhemko usioepukika. Kwa nini nasema usioepukika? Hakuna mtu asiyekuwa na hasira. Hakuna. Wote hapa tuna hasira. Dunia nzima hakuna mtu anaweza kusema hana hasira. Huyo sio mwanadamu, labda haishi. Nimeongea sawa sawa jamani? Mmenielewa kitu nazungumza?
Ndio.
Kwa hiyo ni muhemko usioepukika.
Mwemko huu unatokana na hisia. Ndio maana nasema hisia ziponywe. Hisia hasi juu ya kitu au jambo au hali fulani. Hisia hasi juu ya kitu au jambo au hali fulani, unakuwa na hisia hasi. Kuna mtu anaweza kukaa hapa, tumsifu Yesu Kristo, yuko hapa sasa hivi, lakini anaweza kusema wewe ni mchawi, unataka kuniloga, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
Milele amina.
Huyu mtu ana shida. Huyu mtu ana shida ndani yake, anahitaji uponyaji. Yaani ukikaa ndani, kila mtu ukimwona unakula chakula unaogopa. Unapita barabarani unaogopa watu. Unajitenga. Unaambiwa fanya hivi, kaa chini unasimama. Ukiambiwa simama unakaa. Wewe vipi bwana? Tutakusaidiaje bro? Tukusaidieje? Kwa hiyo lazima ujue kwamba hakuna kitu hatari huku duniani kama hasira. Ndio maana tunasema mwemko huu unatofautiana kutoka katika hali ya kawaida hadi katika hali inayoweza kusababisha madhara. Huu mwemko unatoka katika hali ya kawaida. Yaani mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, alikuwa hana chochote, anatoka anahama mpaka anafika mahali analete madhara makubwa. Hasira inaweza kuleta madhara. Leo hii niwape siri, kuna watu wamejiua, wamejinyonga kwa sababu ya hasira. Kweli ama uongo?
Kweli.
Juzi mwaka juzi nimekuta mtoto kijana mmoja alikuwa ana sisemi ni wapi, alikuwa na boyfriend, sijui ni girlfriend, boyfriend na girlfriend wake, akapita na mwingine. Hebu sema akapita na mwingine.
Akapita.
Mahusiano, hebu sema mahusiano. Na niwaambie siri, nasema leo kwa jina la Yesu, hii Mungu atusaidie. Matatizo mengi ya vijana hawa kati ya miaka 12 mpaka hapa 40 ni matatizo ya mahusiano. Ukiona shida yote ya kiroho uliyoko nayo ni matatizo ya mahusiano. Na ukishapata hiyo shida ya kiroho, shetani anakaa pale, adui anakaa pale, anakuwa anakumonita na kuoperate ili afanye anachotaka yeye, kwa sababu ule uwezo wa kujitawala binafsi hauna. Jamani, naeleweka?